Haleluya! Ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Morning Light, naomba tena asubuhi ya leo niwakaribishe ndani ya kipindi hiki ambacho kinakuja siku zote asubuhi kutoka Gilgali, na mimi ni Askofu Sentozi kutoka Gilgali ambaye ninazungumza pamoja nawe katika programu hii. Ninaomba ya kwamba tuende moja kwa moja katika neno la Mungu la asubuhi ya leo likapate kutupa mwelekeo wa namna ambavyo tutahitaji kutembea pamoja na Mungu katika siku ya leo. Naomba tusome katika Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka mstari wa 31. Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kuambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa ngali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni vazi upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Leteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Yule mwanawe mkubwa alikuwa kwa shamba. Alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka kuzungumza ujumbe unaosema usiharibikie nyumbani. Usiharibikie nyumbani, nikimaanisha usiharibikie nyumbani mwa Mungu. Jina la Kristo Yesu litukuzwe. Maandiko haya ya watoto hawa wawili wa mtu huyu mmoja ambao Yesu alimtolea mfano, ninaona kitu kimoja ambacho kwa wote walitokea kufanana. Wote walifika mahali fulani wakaharibika. Wakaharibika kwa sababu wote wawili walifika mahali fulani wakajiondoa kwenye hali ya uwana, wakajiweka kwenye hali ya utumwa. Na huko kwa baba, huko ni kuharibika mno. Baba akiona watoto wanapoteza hali ya uwana na kujiweka kwenye hali ya utumwa au utumishi zaidi, hali ya kuwa wafanya vibarua nyumbani kwa baba yao, na mahusiano yao na baba yao yawe katika namna wanavyojitahidi kushawishi na kuvuta kibali cha baba kwa njia ya kazi au vibarua wanayofanya. Kila wanapofanya Wanafanya si kama wafanyao kwa baba, si kama wanaofanya kwa sababu ya mahusiano walio nayo na baba, wala si kwa upendo walionao na baba, wala si kwa kujitambua. Wanachokifanya nyumbani wanakifanya kwa ajili yao, wala si kwa ajili ya baba. Watu wakifika hapo wameharibika, wamejiweka kwenye fungu la watumwa ambao lazima afanye mambo vizuri ili avutie moyo wa bwana wake, ili kupitia kuvutia moyo wa bwana wake ajivutie kibali, na hivyo aweze kupata chakula, aweze kula vizuri, aweze kuwa na huruma za huyo bwana, kwa sababu naye anafanya vizuri, ili kutokea hapo naye akale. Yesu asifiwe. Jambo hilo liliwapata wana wote wawili wa huyu mzee. Wa kwanza ambaye ni mwana mdogo, maandiko anasema aliomba mali zake zinazomwangukia aende atumie anavyotaka, akapewa. Halafu akaenda akatumia nchi ya mbali, lakini akarudi baada ya mambo kumharibikia kule. Roho ya kibarua cha kufanyia tumbo imeshamwingia tayari. Alikuwa nayo huko kwa mtu ambaye si baba yake, sasa anarudi nayo na anataka kumlazimisha baba yake naye aishi naye hivyo, amfanye mtumwa anayefanyia tumbo kwa baba yake, ampe hadhi ya utumwa anayefanyia kazi tumbo, anayefanyia kula kwa baba yake, afanyie kula kwa baba yake. Sikiliza anavyosema, ni watumishi wangapi wako nyumbani kwa baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi niko hapa natabika na njaa. Kwa hiyo nitaenda kwa baba, nitamwambia nimekosa sifa ya kuwa mtoto, nimekuwa mtumwa. Maana watumwa au watumishi hawa wanakula, wanafanya kazi, na matokeo ya kufanya kazi, na wewe upande wako unawapa chakula cha kutosha, wanakula na kusaza. Mahusiano ya baba na hawa watumishi ni kula, ni kupata chakula, wakashiba, wanafanya kazi kweli. Wakishafanya kazi, baba mwenye nyumba naye ambaye ni bwana wao anahakikisha wanakula vizuri, wanashiba mpaka wanasaza. Sasa mtoto naye anajishusha na anataka kujenga hoja kwa baba, baba amfanye mtumishi, na halafu mahusiano yao na kila atakachofanya kwa baba kiwe ni kwa sababu baba apendezwe naye, amshibishe chakula. Basi wa pili naye akapata shida hiyo hiyo. Huyo wa kwanza aliyetoka mbali mwenye hoja hii amefika nyumbani, baba hakuisikiliza ile hoja. Baba hakukubali kumfanya kuwa mtumwa, bado alimfanya mwana, akampa hata ambavyo hajafanyia kazi, akatangulia kumpendezesha bila hata kufanyia kazi chochote. Huo ndio moyo wa baba. Na halafu wa pili naye huyu ambaye ndio kaka mkubwa, naye akasikia mwenzake amefanyiwa sherehe, akakataa kusherehekea, akakataa kuungana na familia kwenye sherehe, sababu na yeye ni ile ile, naye ameharibikia hapo hapo nyumbani. Huyu ametoka mbali alikotoka huko, amekuja kuharibika upya nyumbani, kujishusha kutoka kwenye uwana, mahusiano ya baba yake na uwana wake kwa baba anayaweka kwenye mtumishi na bwana wake. Huyu naye ambaye amekaa nyumbani siku zote, naye anakuja na hoja ile ile, baba, nimekutumikia siku zote, mbona hujanichinjia mbuzi? Yani yeye anataka naye afanye mahusiano yake na baba, na chochote anachokifanya kwa baba kilipwe kwa chakula, tumbo. Baba naye mahusiano yake Ama anataka kumlazimisha baba naye amwone kama mtumwa ambaye anafanya kazi ili apate ujira wa mbuzi. Tena bora angeomba ng'ombe, lakini alalamika, anasema huyu umemchinjia ng'ombe, mimi hujanipa hata mbuzi. Anataka mbuzi. Anafikiri kwa baba kuna mbuzi tu, anachoweza kupokea kwa baba ni mbuzi. Kumbe baba ana kila kitu. Baba anamjibu jibu zuri, anamwambia vyote ndivyo navyo mwanangu ni vya kwako. Mbona una lugha ya mbuzi? Mbona unalilia mbuzi? Hutaki kucelebrate nyumbani kwa baba yako, hutaki kucelebrate nyumbani kwa sababu unalilia mbuzi. Nyumbani ni zaidi ya mbuzi, ni zaidi ya kula mbuzi. Nyumbani, mambo ya nyumbani kwako, nyumbani kwa baba ni zaidi ya mbuzi. Na kuna Wakristo leo wa hivyo. Wakristo wengi wamekosa furaha. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia nimemwomba Mungu kazi tangu mwaka jana mpaka sasa sijapata. Yeye kwa Mungu anaona kazi tu. Ameshaacha kusali, ameshaacha huduma, ameshaacha hata ushirika na Wakristo wenzake, sababu hajapata kazi, Mungu hajampa kazi. Anamsusia Mungu kwa sababu hajampa kazi. Anadhani mahusiano yake na Mungu ni mbuzi. Yaani hiyo kazi nimeweka kwenye fungu la mbuzi. Na yule mwingine tumbo ale ashibe bila kujalisha na shiba nini. Wao wanataka kulazimisha mahusiano yao na Mungu, mahusiano yao yanayowaweka kwenye kanisa la Mungu, kwenye familia ya Mungu ni mbuzi. Kwa wengine mbuzi ni kuoa au kuolewa. Ona sasa, niliowatangulia kanisani wameshaolewa, mimi bado. Ona sasa, hata mchumba ameniacha. Anakasirika, anamlaumu Mungu, anaacha na huduma, anaacha kutoa na sadaka, anaacha kutoa zaka, anaacha na maombi, anaacha na kushirikiana Ukristo wenzake, kumfurahia Mungu kwenye maisha ya wokovu ndani ya familia ya Mungu, kwa sababu ya mbuzi anaitwa kuolewa au kuoa. Basi amekasirika, amekasirika kwa sababu anataka kumlazimisha Mungu kwamba aone kwamba yeye ni kibarua nyumbani mwa Mungu. Anafanya kibarua cha kusali ili alipwe mume, alipwe mke, alipwe hela. Tangu nimekuwa nyumbani mwa Bwana, ona sasa biashara yangu imeshuka. Sasa sitoi tena, sasa sisali tena, sasa siendi kanisani tena, sasa simtumikii Mungu tena. Akidhani kwamba mahusiano yake yanaishia tu kwenye duka lake, kwenye biashara. Yaani biashara ndio sababu yake ya kumwona Mungu ni Mungu. Biashara tu ndio sababu ya kumwona Mungu anafaa kuabudiwa. Ni biashara tu ndio anaona inatakiwa aone kwamba Mungu anafaa kutumikiwa. Basi biashara ikitetereka tu, Mungu hafai kutumikiwa tena, kwa sababu mahusiano yao yalikuwa kwenye hiyo biashara tu peke yake. Basi yameisha, kwa sababu biashara sasa haiko vizuri, yameisha. Huo ni ukibarua nyumbani kwa Baba. Unakuja kufanya kibarua nyumbani kwa Baba, halafu akulipe duka, akulipe hela. Unasema Mungu unamtumikia akulipe hela. Wewe ni kibarua gani? Ni kibarua wa aina gani? Wewe unataka kuwa kibarua nyumbani kwa Baba, unaharibikia mikononi mwa Mungu. Mungu amekuleta, halafu unaanza kumharibikia mikononi. Mungu amekuvuta kwa neema kubwa, na ufalme wake una kila kitu ndani mwake. Kuna amani, kuna furaha, kuna upendo, kuna vitu vingi, kuna Power, kuna uzima, kuna vitu vingi, orodha hatuwezi kuimaliza. We unaona hela tu, uzima huoni, amani huoni, ulinzi huoni, vitu vingine vyote huoni, unaona hela tu. Hela zimekosekana, unaona mahusiano yameharibika, huwezi kumtumikia Mungu tena, maana ulikuwa kibarua wa hela, sasa hela hazijatosha, unataka kwenda kwa bwana mwingine. Ndio maana wana wa Israeli Mungu aliwaambia hivi, nilikuwa nimewapanda kuwa mzabibu mzuri, nini kilitokea mkaharibika, mkaanza kuwa mzabibu mwitu? Mlikuwa mzabibu wakati nawapanda mimi, mlikuwa mzabibu mzuri, nini kimetokea mkaharibika, mkawa mzabibu mwitu? Yesu asifiwe. Kuna watu wanaharibikia kanisani, wanamharibikia Mungu mikononi, wanataka kumfanya bosi mwajiri vibarua, ambaye ili wamtumikie lazima awalipe hela, biashara zao ziende vizuri. Ili wamtumikie lazima walipe waume, waolewe, mambo yaende vizuri, waolewe. Wanaona ndio malipo tu ya kumtumikia Mungu, kuolewa tu. Wanaona wakimtumikia Mungu basi wapendwe na watu. Akiona kuna watatu wanne hawampendi, sasa wokovu gani huu? Anataka kuacha na wokovu kwa sababu kuna wawili watatu hawampendi. Mungu anataka amlipe kubembelezwa, watu wampende, wambembeleze, wamng'ang'anie, ajione kama glasi fulani kanisani, nyumbani mwa Bwana, kwenye ufalme wa Mungu. Isipokuwa hivyo, wokovu haupo tena, Mungu hayuko tena, Mungu si Mungu tena, hana sifa ya kuabudiwa, hana sifa ya kutolewa sadaka tena, hana sifa ya kutumikiwa tena. Basi imeishia hivyo. Watu wanataka kuharibikia mikononi mwa Mungu. Wachungaji wengine tumeharibikia mikononi mwa Mungu. Makanisa yasipokuwa kama tunavyotaka, hatujui kama ni mapito na ni majaliwa ya Mungu kutaka kutupandisha viwango vya upako mwingine. Tunaanza kususa kazi ya Mungu, tunaanza kusema Mungu tulikosea, Mungu hatulijiita tu, sasa tunaondoka, tunaenda kufanya vibarua vingine, tunaenda kusukuma mikokoteni na sisi kama watu wengine, tunaenda kufuga kuku kama watu wengine. Ulikuja kumtumikia Mungu, ulikuja kwenye uchungaji ili kwamba watu wote wakuchukulie kama bwana fulani, bosi fulani. Watu majaribu yakitokea, wengine wakapungua kukuheshimu. Unaanza kuona Mungu hajakuita, unaanza kuona Mungu hayuko pamoja na wewe. Watu wa Mungu, nataka tusiharibikie mikononi mwa Mungu. Mungu atusaidie tusimharibikie mikononi. Alituita kwa upendo. Ufalme wake una mengi kuliko mbuzi. Tusililie mbuzi. Baba, hujanichinjia mbuzi, kwani we kibarua? Toto nyumbani kwao anajiita kibarua, anatumika ili achinjiwe mbuzi. Anagoma, anatia mgomo kwa sababu hajachinjiwa mbuzi wakati ameshatumika. Ni kama mtu amefanya kazi, anadai mshahara. Mahusiano yake na Mungu anataka kuyafanya ya aina hiyo. Afanye vitu fulani kwa Mungu na Mungu amlipe vitu fulani. Asipoviona mahusiano yameharibika. Amesahau mahusiano ya ufalme huu. Ufalme huu ni tajiri, una vitu vingi kuliko huyo mbuzi unayemwita kazi, unayemlilia. Huyo mbuzi unayemwita mchumba, unayemlilia. Huyo mbuzi unayemwita kuheshimiwa na kutambuliwa, unayemlilia. Mungu ana zaidi ya hicho. Hebu tumtumikie, tumpende kama Baba, na nyumbani mwa Mungu tuone nyumbani mwetu, na ufalme wa Mungu tuone kama ni ufalme ambao sisi ni watawala ndani ya huo ufalme, na sisi ni wana wa huo ufalme. Tuishi ndani ya ufalme, tufanye mambo ya ufalme kama wanaotumikia ufalme wetu, wanaotaka kujenga ufalme wetu ambao Mungu ametupatia sisi kwa sehemu ya huo ufalme. Na Mungu atukuzwe kwa yale tuyatendayo kwa moyo wa uwana ndani ya ufalme wake. Mungu wa mbinguni atusaidie, na neno la asubuhi ya leo lijenge maisha ya mtu kwa kiwango kingine, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya watoto wako ambao nimesema nao neno hili. Ninaomba Mungu Lirudishe walitaka kwenda mbali kwa sababu vitu wanavyovililia ambavyo ni mbuzi tu, na mwingine anataka kuja kwa kibarua nyumbani ili ashibe tu kama mtumwa anavyoshiba, na yeye ashibe kama mtumwa, asaze kama mtumwa. Wote wawili walimharibikia baba, wanataka wote wawe watumwa, wawe wa vibarua wote, wakati yeye kwake ni watoto na vyote alivyo navyo ni vya kwao vyote, wao wanataka wawe vibarua wake. Baba, hebu ondoa roho ya aina hii ndani ya kanisa lako, ndani ya watu wako, ndani ya watoto wa ufalme. Ondoa hii roho ya utumwa, roho hii ya kufanya vibarua nyumbani, iondoe ndani ya watoto wako leo katika jina la Yesu. Baba, nasema asante, najua hii utaitendea kazi na kusaidia kubadilisha maisha wengi kupitia ujumbe huu katika jina la Yesu, amen.